Nini hapa kwetu? Sina kuuliza umefuata nini?
Hivi KIBERENGE, kwa nini hutaki kunielewa lakini? KIBERENGE, kumbuka mimi nakupenda na mapenzi ya dhati kwako KIBERENGE.
Hilo swala ndo sitaki kusikia la mapenzi. Hivi wewe uko mwanamke gani ambaye usikii wewe? Mimi sikupendi na siwezi kuwa na wewe kamwe. Tena wanawake ambao wanataka kwenda Ulaya, mimi nao kabisa hatupatani.
Hivi KIBERENGE, Ulaya usoni katika mapenzi yetu.
Hey.
Hata nitakapokwenda Ulaya KIBERENGE, lazima nikakusaidia.
Saidia nani? Kunisaidia mimi? Nenda msaidie baba yako na mama yako, ila sio mimi. Tena nakukanya, sitaki kupendana na wewe. Kaa ukijua kwamba betri yangu haijapata chaji mpaka sasa hivi na narizika na maisha hapa kambini. Sawa? Hey.
KIBERENGE, atimika kama kaburi la baniani. Unapopujika mara kama chemchemi ya maji, atimika kama barafu na kaanga KIBERENGE.
Nasema hivi mimi sitaki kuwa adimu kwako tena, nakwambia hivi, niache na maisha yangu hii hii. Kwa nini nataka kuniingilia wewe? Sikupendi na sitokupenda kamwe. Sikupendi kabisa. She, kwanza toka kwetu. Toka. Mwanamke gani wewe ambaye usikii? Toka. Siku nyingine tena nikikuona hapa kwetu, wala nishuhudie umefika hapa kama sipo, nitakufuata huko huko kwenu. Utanijua mimi nani, mshenzi wewe. Mimi ni KIBERENGE, maisha ya hapa nimezoea, nitabaki kambini kama kawaida. Zamu yangu ikifika na mimi nitakuja huko, sawa?
Isha karibia mama. Za siku uko salama?
Mzuri. Tuko salama kabisa.
Nilikuwa na wamisi kweli. Ni kama mwezi hivyo.
Ndio.
Siku mbili naona kama mwaka.
Nami nimekutafuta nikakukosa.
Njoo hivyo mama.
Kweli.
Mama kule ametuambiaga tutafute mume wa kunioa. Sasa mama, katika kambi nimechagua KIBERENGE.
Ndio.
Tayari nimeshamwambia KIBERENGE na hajawa sawa.
Ai, KIBERENGE mtoto wangu. Ndio nichagua.
Ndio mama. Ndio mama.
Aha. Bahati gani Mungu we, eh?
Mama, mimi nampenda sana KIBERENGE.
Nampenda sana.
Kweli. Nimeona katika hii kambi yule ndio mwanaume kwenda naye.
Haya.
Pia mimi nampenda sana lakini bado hajawa sawa, hajanielewa vizuri. Itakuwa vyema mamangu nikae naye chini, umueleweshe vizuri, mwambie kweli mimi nampenda.
Ndio.
Nitashukuru sana mamangu akinikubalia.
Ndio mtoto wangu. Ule KIBERENGE ni mtoto wangu. Kweli nitamwambia usiwe na wasiwasi. Nitamwambia, nitamkalisha chini, nitamsikilizisha na mambo yote itaendeka vizuri.
Sawa mama yangu, kwa heri basi, mimi naenda kurekebisha mambo nyumbani.
Ndio, ndio. Ndio.
Sawa mama, baki salama.
Okay, uende vizuri.
Haya mama. Sawa, kwa heri mama.
Kwaheri.
KIBERENGE. KIBERENGE.
Naam.
Ah. Unapalilia bwana?
Bwana, niko hapa kwanza. Musa naona unapenda kunisumbua sana. Niko kwenye kazi wewe unakuja kunisumbua.
Ah. Baba nini? Nimeshatafuta karbonati na ikosa.
Sio maragi tutaikula, eske taregea kweli?
Ah, mara maragi bila karbonati ndugu yangu. Ah.
Sasa eske ulifika kwa Ndende pale?
Kwa ndende hata sikufika pale kabisa. Nilienda tu kwa hapo kwa jirani hapa naye akasema hana karbonati.
Aye, kwa mzee Bundoro naye. Si unaona njoo wote wanatusaidiaka. Sasa we wakati unakosa karbonati unabatembelea kwanza wale.
Ah, unajua nini? Yaani hiyo mawazo ya kunijia kabisa.
Aya, njoo problem sasa.
Na pale kwa Bundoro kabisa huwezi kukosekana.
Njoo problem. Sasa niambie sasa juu niko mkazi yangu hapo naanza kunitotoa mkazi.
Ah, mimi naona bwana. Ila kitu kimoja unajua mimi ndo mzee wa akili.
Yaani ulishapata akili tena kupiga maragi mzuri.
Yaani kuhusu maragi ile nimeshamaliza. Akili ingine ni kuhusu sifa. Ah, unajua kitu kimoja KIBERENGE, eh? Wewe na mimi. Yaani ni damu damu kabisa. Na sidhani kama KIBERENGE unaweza kufanya kitu ambacho hakiendani kabisa na staili yako nikose kukushauria.
Nikuulize hivi Musa. Wewe ni rafiki yangu, ndugu yangu, binamu yangu na kuheshimu sana. Lakini kwa nini wakati mimi nafanya kazi zangu naletea mambo ya sifa? Hivi kwa hii kazi wala kwa mahusiano yangu mimi na wewe, sifa naingilia wapi na wapi?
Unajua nini kitu kimoja KIBERENGE? Yaani hisi mfano kwanza wa haya maharage ambayo unayapanda sasa hivi. Hivi huoni kuwa yanachanua vizuri?
Eh? Nesi huu, yani hii budongo ingekuwa kabisa haina mboleo nzuri, nesi maragi isingekuja inanoga hivi.
Sasa nasema hivi, mifano yako yote kama unaongea kwa sababu ya sifa tu, kwangu hapana, sipo tena. Niache kwenye kazi zangu, acha kunipotezea muda.
Okay Kiberenge, naomba nipe dakika moja tu. Unajua nini? Hii ni kama bahati ndugu yangu, hii ni kama bahati. Fikiria sisi tuko miaka mingapi hapa hatujapata ile neema. Sawa? Hii ni kama neema ndugu yangu. Yaani
Yaani hivi tu kwa sababu Sifa anataka kwenda Ulaya ndio maana unachemka kabisa.
yeah, Kiberenge. Hebu sikia nikwambie kitu kimoja. Hii itakutengenezea maisha mazuri hapo kesho.
Hapana, sitaki maisha ya mwanamke na mwanamke hawezi kunisaidia maisha. Toka.
Kweli.
Niache kwenye kazi zangu.
Sawa?
Niache.
Tatizo lako wewe huwaga upende ushauri.
Mwanamke mimi anitengenezee maisha mimi.
Light ingekuwa mimi Kiberenge, ingekuwa light ni mimi, eh?
KIBERENGE mimi.
Kama tayari.
Safi, wewe uende basi mjuane naye kule.
Ah, jiangalie ndugu yangu.
Yaani unataka kunipotezea muda tu unaniambia maneno kunya hivi.
Sawa.
Baba, mbona Sifa anakawia?
Bon, saa moya kule naenda kumapokezi, mnajua mapokezi ya hapa gisi inakwaka. Seke kule bado abaya mufikilio. Sasa atafika atakuya mbio, lakini wewe endelea kwanza kazi.
Hamna shida bosi.
Tena angalia kule juu, mimi naona moto iko naoka sana.
Sawa.
Tosha ile mikati iko ndani, ingiza kita kule kudepo.
Hamna shida.
Juu yeye atakuya tu baadaye.
Ndio. Samaki ya mama tamu.
Ah, mudumu.
Yeah.
Ya. Wele match.
Karibu.
Ah, bile wa.
Safi sana.
Ah. Monjonjo wa sojo ndo kile wa.
Wewe.
Ah. Ah, sasa Benjamin. Ah, nachoro atene sawangine man. Sasa mtu wiki sifa.
Huyu Sifa wetu huyu.
Sasa mtu watombolesha. Ama ngai ana ewa. Sa ano anya ni musaki ina mpela. Na sange wa akyala ba KIBERENGE. Ama wele nyake KIBERENGE. Oh, mie sijui KIBERENGE ananifanyia nini mimi? Sijui KIBERENGE. Oh, ndasaidia nikifika Bulaya. So, lakini so mtu nicho obe KIBERENGE benu angine man.
Kweli. Mimi ndo mzuri. Mimi ndo mzuri, kila fasi wananisifia. Kavumu yote inanisifia.
Sasa wiki na ondo bochange.
Kweli.
Wo ocho ochange we.
Hamna shida. Mimi lazima nimalize kila kitu.
Sa wiki. O yanya anoto watu mbiko bi. Sawa boche wa ndimbwe wa Sifa adike. Sa usi obwele pamba.
Wewe.
No. Wiki ele sapo vile ina da la kwangwarwe.
Ile.
Ili sapui. No. Wapika triko ya rouge ndani.
Ya rouge ndani.
Wapika nani na nani? Salubete. Yani mama no nena wamanda nyamba. Sa wapika na simple. Wow.
Wataniua.
Oh.
Unajua hivyo ndavifanya. Sitojali cha bosi, cha mama bosi. Hivyo ndavifanya, lazima huu Sifa huu nimalize kila kitu. Anaenda Ulaya.
Sa.
Mimi naenda vaa nguo ile.
Wow, uibelela so olia ya. Yeah.
Nirudishe ndani. Wewe.
Ah. Ah. Oh, wala upatalare. Ya no to ata ko inampela.
Karibu. Ah, Kiberenge. Ah, bwana vipi? Kaa. Ah, vipi? Maharage tayari?
Iko hapo jikoni tu ina tokota hapo, lakini sasa unatokea wapi?
Ah, ya, unajua nilikuwa kwenye mizunguko zangu huko, ndo nikapitia pale kwa mzee Donato, mkurugenzi wetu wa kambi, nikamkuta Sifa naye yuko pale. Basi akaniambia eti naye alikuwa na shida kuja kukola. Nikaona basi haina tatizo tukielekezana naye mpaka hapa nyumbani.
Kuja kuniona mimi?
Yeah. Kwani kukuona ni vibaya?
Sio vibaya. Sio vibaya. Lakini nishakutafuta juu twende kumweto.
Hauonekani.
Yes, ndio hapo nilikuwa kwambia nilikuwa kwenye mizunguko. Anyway, acha mimi niwaache, niangalie kwanza maharage kidogo.
Musa, utatuacha bakia tu hapa tuongee.
Hiyo ni deal yako wewe. Wewe malizana naye bwana.
Sawa.
Haina shida bwana.
Sawa.
Usiniangushe wewe.
KIBERENGE, nikizani so ile jambo tu kila siku nakuwaga naliongea, nikizani sio geni kwako KIBERENGE. Nikizani leo natoka hapa na furaha, nikizani ndarizika moyo wangu. Ukiniambia neno nzuri.
Tutoka na furaha, furaha gani sasa?
KIBERENGE, yaani unasahau. KIBERENGE, si unajua kama mimi nakupenda.
Sawa Sifa, Sifa. Uko na tatizo moja tu. Hutaki kueleweka. Mtu akiambiliwa kitu basi anasikia, eh? Wewe kama vile kama masikio yako yanasikia, kama usikii hicho kitu ndio sijajua kabisa. Nimeshakwambia mimi siko tayari kupenda mwanamke. Haswa wewe mwanamke ambaye unataka kwenda Ulaya. Wapi na wapi na mimi?
Hivi KIBERENGE, hivi bunduki yako inapiga masasi kweli? Nijibu.
Bunduki, yeye unataka kuniulizia bunduki. Mimi ni askari mpaka uniulizie bunduki. Wewe unachanganyikiwa wewe Sifa, sikuoni vizuri wewe, eh? Unaniuliza bunduki, mimi ni askari. She.
Sijamaanisha bunduki ya kupiga masasi, nauliza wewe ni mzima kweli kweli?
Ndio mimi ni mzima, niangalie mimi ni mzima. Ni mzima kabisa.
Una sina matatizo.
Matatizo?
Una matatizo KIBERENGE.
Mimi KIBERENGE?
Una matatizo.
Wewe ndo na matatizo kwa sababu unang'ang'ania vitu ambavyo si vyako. Mimi si wako. Kwa nini unang'ang'ania? She, wewe ndo
KIBERENGE nabaki na kung'ang'ania. Kila siku siku na mchana nabaki na kuja KIBERENGE na kubembeleza, lakini haueleweki. Mwanaume wewe au kupo mwanaume. Lazima kwanza nimwambie, muulize mama.
sasa mama yako mama yangu.
Labda una matatizo, ndauliza mama KIBERENGE. Labda una matatizo KIBERENGE.
Sasa utamuuliza mama yako tena na nimuulize mama yako mama yangu. Tena nakwambia hivi, Sifa, nisikilize vizuri.
KIBERENGE.
Yule ni mama yangu mzazi mimi. Na mambo yangu kwako hayahusu mama yangu. Tena nikikusikia umefika kwa mama yangu, nitakachokufanyia wewe hata Ulaya wako utaenda kweli.
KIBERENGE una matatizo, KIBERENGE sio mzima KIBERENGE. Una matatizo kabisa.
Sifa, toka nje.
KIBERENGE una matatizo, wewe sio mzima KIBERENGE.
Toka nje. Toka nje.
Kwa mzima ungenikubalia KIBERENGE, wewe sio mzima wewe. Ila mimi nakupenda tu.
Ile ni fungua pale utoke nje.
Mimi nakupenda hivyo hivyo KIBERENGE, hata kama unanibaki unanikatalia, hata kama upo mzima mimi nakupenda hivyo hivyo.
Eti mimi siko mzima, utauliza mama yangu. Hey. Mbona mimi ni mzima? Nikijiangalia mimi mzima. Sifa.
Jambo Sifa.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Naona unachinja chinja kuku.
Niko nachinja chinja hapo.
Bila kuchelewa, nina mawili matatu ambayo nataka kuongea na wewe. Nadhani kwamba sijakosea. Na Waswahili wanasema ni wengi wanakutamani ila mapenzi ni umoja. Kweli Sifa, mimi nakupenda. Nahitaji tuwe wapenzi na kuna surprise kidogo ambayo nimeandaa kwa ajili yako.
Asubuhi asubuhi unaniletea ua. Inavutia.
Kweli?
Umenunulia wapi?
Na nimeichuma Busoro.
Soro. Kule kuna wanaume wazuri. Sasa asubuhi asubuhi yote hii kuniletea upumbavu wako.
Unajua ni vigumu sana samaki kutafutia maji bombani. Na ndio maana nimekuletea asubuhi.
Ona, sitaki na mashauri yako. Unasikia? Asubuhi asubuhi nimeamkia kuchinja kuku yangu na bado napotezea muda wangu. Eti nakuja kuniambia, "Ho, nakupenda, nakupenda, na unanipenda wewe? Nimeshapendwa na wazazi wangu toka zamani." Unasikia? Toka kwanza hapa. Toka! Toka! Na iwe mwanzo na mwisho kubaki unanifuatilia pumbavu wewe. Tena ukome. Tena ukome kwa masike pumbavu wewe.
Nimesha.
Chukua na maua yako, chukua upuzi wako. Unanifuatilia sasa asubuhi asubuhi kubaki unaniharibia tu siku. Vidume vingine sijui kama vimetoka wapi. Ona, Latifa. Leta sufuria tuweke hii kuku.
Mama, kwa nini KIBERENGE hataki kunisikia? Mama, kwa nini KIBERENGE hataki kunielewa mamangu? Ndiyo. Mama, nateseka sana.
Nampenda sana KIBERENGE mamangu. Nimependa sana KIBERENGE nikubali.
Ndio.
Nateseka sana mimi.
Basi mtoto wangu, acha kulia. Basi, basi mwanangu, basi, basi, basi. Basi.
Mama, mnaumia sana. Hivi mimi na kasoro gani mamangu?
Basi. Basi, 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 nyamaza. Basi. Mimi nakwambia machozi inaisha. Inakoma kabisa. Mimi KIBERENGE ni mtoto wangu, mimi ndio nimemzaa. Napasha kumwikalisha chini tuyasumulie kwa ye maneno. Alafu kupenda sipopenda atakuoa tu. Anapasha kukuchukua mtoto wangu. Wewe usiwe na wasi na usikuwe na woga. Nitakusemea sana. Na mie ananisikiaka sana ule mtoto wangu. Mimi najua tu atakupenda tu. Kama mimi ndio mama yake nimemzaa. Kama hataki nimtolee razi. Mimi najua tu kama atakupenda. Usiwe na wasiwasi.
Ndio mamangu, nashukuru sana. Mama, nijitahidi unifanyie nguvu KIBERENGE nikubali kweli.
Tatifanya yote yatawezekana, atakupenda tu. Ananisikia aye. Tamwikalisha chini nimkulishe mavumbi. Anapasha kukupenda. Karibu KIBERENGE.
Mama, sitaki kumuona huyu hapa. Na kama amekuja kunitafuta, mnataka kuniletea lukubu, sitaki.
Alikufanyia nini? Ndio.
Kwanza atoke nje.
Hapana, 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 hatatoka.
Atoke.
Hatatoka, ni mpenzi wako tu.
Mama, umemsikia KIBERENGE?
Atakubali tu, we nyamaza, nyamaza basi mtoto wangu. Acha kulia. Acha kulia, najua tu kama KIBERENGE atakubali tu. Ni mtoto wangu nilikwambia. Ile yote ni ushapushapu tu bwaki, atakubali tu.
Mama, naumia sana.
Ni maneno yake tu, najua kama atakukubali. Atakukubali tu, we unyamaze, ukaze roho.
Bwana Anato. Yaani hapa sio kuvunjika moyo hapa kambini. Umeona? Ni kuvumilia tu alafu mambo yote yataenda sawa tu. Usio na wasiwasi wowote vile.
Ah, mimi sina wasiwasi kwa sababu hapa kambini kabisa tuko sawa, maisha ni kuvumilia tu, nitafikia kumsimamo.
Yeah, hata mimi vile vile kutoka kama nafika kutoka maana hii kwenda Ulaya.
Ndio.
Wewe usivunjike moyo kisa wakishemere nini? Vumilia.
Au hata kishemere na siku moja wataenda tu.
Najua kama mwaka 2013 kambi ilikuwa wazi. Ile hivi imepanuka, kuna Kavumu 1, Kavumu D, Kavumu 3. Sasa hapo kuna watu ni wengi sana. Ndio maana ni bidii tu. Sieti. Ndipo unaona ona Prime tupokea vizuri paka kambini. Sijui GS pale watoto kwa masomo wanasoma kwa bure tena vizuri, huduma ziko sawa. Ameanza pale hospitalini. Hivi ni GVC. Huduma ni zote tu tena kwa bure.
Hata dami huduma wenyewe inanifurahisha sana.
Sasa hapo unaona nani hii FC pale.
Inanifurahisha.
Watoto yatima, wazee inahudumia vizuri kabisa. Sieti.
Napenda sana.
Usivunjike moyo ndugu yangu.
Ah, mimi sivunjike moyo. Naomba tu Mungu nifikie kwa hatua na mie.
Yeah.
Haya, nitaenda na mie.
Sawa sawa. Maana mambo ya kambi haya. Kwa mvivu tu lazima ubaki hapo. Maana washuka Bujumbura kila siku unakutana na dossier zinakwama.
Ah, njoo ile kabisa. Ah, na hiyo kwenda kwenda bila autorisation ya washefu, hapo unakuwa unajiharibisha wewe wote.
Umeona eh? Ndio. Nasema unaona administrator Toma pale anatumia vizuri hapa na usalama upo kabisa.
Ya ndio, kaza anatukosea kila siku tubaki kambini.
Yeah.
Kwa sababu ile kushuka shuka vile uko unajiharibisha peke dossier.
Ya, kumbe unajua hivyo. Ndio maana nimebana huko.
Kwa sababu wa polisi wanapokubana kule utaanza kulia hata kunipigia telefoni.
Wewe Douglas, nitamwona Sifa hapa?
Karibu na KIBERENGE, karibu.
Ah, nauliza nitamuona Sifa? Basi.
Samahani Douglas. Uli nani? Na anafuata nini hapa?
Subiri kwanza. Kwema?
Nauliza hivi, nimemuona Sifa hapa basi.
Sifa yupo.
Atakuwa ameenda.
Lakini kwema?
Ah, Douglas, nauliza hivi, Sifa yupo?
Sifa yupo.
Hey, atakuwa ameenda wapi?
Kwema lakini.
Unaniuliza kwema, mimi nakuuliza mtu. Unaniuliza kwema eh? Nakuuliza tu niambie Sifa yupo wala hayupo. Wala nitafute mbwa.
Subiri, subiri, subiri. Sifa yupo.
Alienda wapi?
Naweza kaenda kuchimba rangi huko.
Okay, mimi namfukuzia huko huko.
Bwana KIBERENGE, kwema kabisa. Bwana KIBERENGE.
Hey!
Sio kwema huko, sio kwema. Twende kwanza, sio kwema.
Wewe Sifa. Wewe Sifa, wewe ndo unasemesha wewe.
Kwa nini nataka kunizuzua wewe eh? Kwa nini nataka nikamate kama chizi mimi? Sifa, nikuambie mara ngapi kuachana na mimi eh? Umejiamua wewe kwenda kuonana na mamangu kwetu. Kwa nini?
Sasa mimi nimefanya vibaya lakini.
Hujui eh? Hujui kama umefanya vibaya na kuuliza.
KIBERENGE, tambua kama mimi nateseka KIBERENGE, silale usiku mimi nabaki na kuwaza KIBERENGE.
Oh.
Nakupenda.
Sasa kama unanipenda mimi KIBERENGE mpaka mamangu anachangia eh? Umetoka hapa unaenda kumwambia mamangu utumbu tu. Tena acha nikwambie kitu. Nitashindwa kukuona mimi. Lakini ningekuwa askari ningekumaliza kabisa, kwa sababu unanitesa kabisa mpaka naanza kukonda mimi kwa mawazo kila siku, kila siku, kila kibere fyoto kibere. Wewe
Unanifanyia hivyo lakini na mimi ni mwanadamu KIBERENGE. Sema sina kuna nakosa usingizi kwa sababu yako KIBERENGE.
funga mdomo wako, unakosa usingizi kwa ajili yangu mimi kunguni. Kama wewe lalia kwanza kitanda ambacho kina kunguni ndio ujue mtu ambaye anakosa usingizi anajisikia vipi. Kwanza acha nikwambie, una zawadi yako wewe, unapaswa ipate sasa hivi na siku nyingine utazoea kunifuatilia mjinga. Unifuate tena utaona nitakavyokufanya mshenzi.
Mungu, nikosea nini mimi lakini Mungu? Wala mimi na kasoro gani Mungu? Kila siku mimi ndio kulea, kila siku mimi ndio mateso. Kwa nini Mungu? Kwa nini kila siku mimi?
Kaka, hivi una akili timamu kweli? Akili zako zinaenea au pametoka kamoja?
Yaani mama Kapusi, we dada yangu, sijui ni hujaniamkia hata kuniamkia.
Nikwamkie mtu mzima umeshavua shati unaika sijui una
Sasa unapenda mimi wewe unapenda nisitengeneze eh?
kulima yenyewe hujui, unajifanya ngweti unajua kulima. Unajua kulima nini wewe?
Yaani wewe unaona ninavyofanya hapa nafanya upuuzi eh? Niache kutengeneza. Hey.
Kaka kweli wewe, katika hii familia yetu tumeshaomba bila kutereka, tumeshaomba.
Sasa unamaanisha nini?
Kaka, Sifa nakupenda na tena Sifa ashatombolesha. Kwa nini unamkataa kaka? Utabakia kwenye hii maisha kila siku ya kulima lima.
Mama Kapusi dadangu, naona niambia unaanza kuniletea maneno ya Sifa hapa.
Nakwambia kwa sababu kila siku nimeshachoka na matembele.
Matembele sasa unachoka na matembele na ndo maisha yetu.
Kaka kweli wewe ni bwege tena bwege tena bwege tena bwege.
Ah.
Kila siku Sifa anakuja anapiga magoti analia kwa sababu yako, lakini wewe unabaki tu kumtukana kumtukana.
Wewe unajua kama nakuheshimu, nakuheshimu sana dada yangu. Na wewe ni mtoto ambaye nakupenda sana, kwa nini unataka kuniingia kichwani?
Sio kusema kuingia kichwani kaka. Mtu mzima tu apite hapa kwenu uko nalima hata kuwaziaje kaka. Na japo umeshamkataa mtu ambaye ana pesa.
Hizo pesa mimi haziniambii kitu. Kwanza acha nikwambie, pesa kwangu haziniambii kitu. Hilo ni moja. Pili, nimezoea maisha ya kulima. Tatu, nitabaki hapa hapa kambini mpaka siku yangu na mimi ifike. Tena ukiniambia mambo ya Sifa wewe nitakufanya vibaya.
Ama kweli unanishangaza.
Hey!
Unajitia mkazi yenyewe haujui kazi yenyewe mlima mzima una Ama kweli kaka wewe nimekuona kama uko rofa, kati ya warofa wewe ni wa kwanza.
Safi basi.
Wenzako wanatafutia bahati lakini wewe unaingilia.
Sifa, nasema hivi mambo ya Sifa mimi sitaki kusikia. Mama Kapusi, niache kwenye kazi zangu.
Yaani nataka kusikia hata habari za shamba kaka wewe, walai kweli.
Toka.
Mshamba tu kabisa.
Mshamba mshamba nini? Wewe mjinga sana. Sasa unataka nigeuze maisha sasa hivi na bado mimi sijatombolesha. Mwanamke anatombolesha mimi nimfuate. Tena wewe.
Vipi kwani?
Ah, fresh tu ya kwako.
Yaani naombea leo.
Aha, ombea tena gani huyo?
Si aminani ule kando Sifa.
Sifa tu, Sifa huyu.
Na KIBERENGE wake. Nasikia wanafanya harusi jana.
Aha! Wanafanyaje tena?
Wamefanya harusi. Wiki hapo.
Ah, njoo habari ile.
Ndio habari yenyewe kwa mwenzangu.
Sasa, aone kama huyu Sifa hana akili.
Hana akili hainezi
Hana akili hata kimoja. Kwanza ukaka ni wa kishemere. Angalia kwanza agisi vote Aba ndani hata kidogo.
Hana hata dossier.
Usifa anabebelea tu huyu anamubebelea kama nini, kama anambebelea nini, mimi sielewi hata kidogo.
Sasa alimpa dawa. Ni dawa.
Iko sasa ni madawa tu.
Sababu mimi siko mjinga, mimi eti niende kupendana ule KIBERENGE.
Kisha tena anaenda fanya naye mariage wiki.
Tena ushatumbolesha wenyewe KIBERENGE kama ni 2019 hapa ndo anaenda kupendana.
Hatari. Mimi njoo bali.
KIBERENGE nisikie basi KIBERENGE.
Lakini wewe Sifa una wazimu na kuuliza kila una wazimu wewe? Eti wachane na mimi lakini. Mimi sikupendi si basi.
KIBERENGE mbona nisikie basi hata mara
Sifa, Sifa unanipondea muda mimi na wai zangu, eh? Na wai zangu naenda kwenye mishemishe zangu. Wewe vipi? Kwanza
KIBERENGE mimi sikuachi.
Lakini KIBERENGE, mbona nakupenda sana kwa unipendi? Mbele lakini KIBERENGE anakupenda. KIBERENGE. Nipende basi.
Ya hatari.
Gumu sana. Hapo singetoa mpanga singeweza.
Yaani mtoto wa kike mzuri kama wewe utaogopa vitu vigumu? So unaona kama mimi na uchimba kibiasi hivi.
Nashukuru tu kama umekuja kabisa. Singeweza mwenyewe.
Ungeliweza bwana. Ila siku nyingine utakuna nipitwa hata na nyumbani tunakuja kushirikiana pamoja.
Kweli? Usijali kweli, kwa hiyo ndakuwa nakuita sana tu.
Sawa, so unaona hii yote hii inaonekana nyeupe ma hii hapa. Lakini Sifa. Lakini Sifa, samahani kwa haya ambayo nitakaye kuambia.
Jisikie huru.
Sifa, unatambua ya kwamba msema ukweli ni mpenzi wa Mungu na Mungu shetani akalaniwa na Mungu. Kwa kweli Sifa nakupenda sana. Tena kwa dhati, tena tokavyo ndani ya nafsi yangu kweli.
Unanipenda wewe?
Ndio, nakupenda kwa dhati. Naweza nikafurahi endapo utakaponipa nafasi ya kuzungumza na wewe kimakina kabisa. Kweli?
Sikiza sasa nikwambie.
Ndio.
Sio kusema kuja kunisaidia rangi eti unataka kunipenda na mimi. Unasikia? Mimi na wangu ananipenda na mimi pia nampenda, unasikia?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Huwa mbona unataka ulete marefu yasiyokuwa na mapana?
Inaonekana usiomwelewa.
Unajua ua zuri ni lile ambalo livutiayo katika nyumba.
Ona mimi sihitaji mahubiri sasa hivi, unasikia? Tena ukome na ukomasiki. Hiyo mwanzo na mwisho kunifuatilia. Una sura yake mbaya. Shenzi wewe.
Sifa, tafadhali Sifa, Sifa.
Sana KIBERENGE. Nashukuru kwa yote umenifanyia KIBERENGE. Ila nina imani ipo siku tutakutana kiama. Nina imani ipo siku tutakutana peponi.
Wifi! Nini tena wifi? Wifi yangu. Nini? Nasikia nini wifi? Wifi! Nakuletea habari nzuri wifi yangu. Nini tena? Wifi. Wifi. Nikuletee maji. Wifi. Wifi. Nini? Nini? Wifi yangu nini? Wifi. Wifi. Wifi.
Kwako KIBERENGE wa moyo wangu, nimeshindwa kuwa mvumilivu kupitia matusi na simanzi yaliyojaa moyoni mwangu. Umeshindwa kuwa mwelewa na kuridhisha nafsi yangu. Mimi si bibi harusi mjinga kupanda madhabahuni na suti pale pa shenga. Umekuwa uvivu wa kufikiria, ila utakuwa shupavu kwa kulea. Kwa hiyo baki duniani, mimi natangulia kwa peponi. Ningetamani kwenda nawe Ulaya, lakini hauna Ulaya bila wewe KIBERENGE. Acha nife tu KIBERENGE. Nakupenda sana. Nakupenda sana KIBERENGE.
Jamani acha hivyo. Jamani! Msaada jamani, wifi yangu anafariki jamani, wifi yangu. Jamani, wifi acha hivyo wifi. Hata hivyo basi, acha hivyo nikamuite mwenyewe. Wifi, wifi. Jamani, acha basi hivyo wifi yangu.